Wale majamaa wale unajua mimi nakaa na wakumbuka eti wananiambia nisipite shortcut. Sasa unaona hapa sasa hivi imekuwa tu karibu, tukipita hapa tukimaliza hii mihogo hii ya upande wa huku hii tunakuwa tayari tuishafika. Waniambie eti oh, kuna masela huku. Mimi naogopa masela. Sisi nyumbani kule tulikuwa wenzako tunamkimbiza ng'ombe, tunamkamata tu mguu. Alafu na ng'ombe anatulia mwenyewe.
Lakini sikiliza, wale watakuwa wameongea hivyo wana maana yao, sio wapumbavu wale. Huenda huku kutakuwa kuna masela. Si bora tungepita tu barabara kule, tungefika tu shotikati shotikati, utajua wewe lakini.
Sasa wewe sasa nimekwambia kwanza mimi unanichukuliaje kwanza unaona? Unanichukuliaje kwanza? Nimekwambiaje sisi kule nyumbani tunagombana na masimba. Unanielewa? Ng'ombe unamkamata mguu hivyo unamvuta hivi anatulia. Tunapambana na matembo. Sasa hivi wauni hapa. Mimi zamani nilivyokuwa, ndo maana baba yangu akaniambia mtoto alinikata mshipa mmoja wa fahamu. Mimi zamani nilikuwa nawakusanya hao watu kama binadamu na vikusanya vitatu napiga vingine napiga tana tana hivi. Piga. Sasa nakuta wauni wauni. Unanielewa? Kwa hiyo vitu vilivyo sisi ni wauni, mimi mwenyewe usinione mtoto wa kitaa.
Haya sawa, wewe si mwanaume unajiamini, una nguvu, twende. Shotikati tupite twende.
Sasa wala fikiri mimi naogopa kutenda zetu bana.
Eh, twende.
Au uweze kuma watu naogopa wauni. Wauni ndo mdudu gani bwana wewe? Ile muoga na kujifikiria na wewe. Naogopa wauni, wauni ndo mdudu gani? Tunaenda alafu tukaona mtu akani.
Unaishia hapo.
Yaani mimi na ujana yangu. Yaani mimi bado sija mzee. Sema sasa vitu kama hivi unajua wanapotubia wazee kutubia vijana na kuja na wewe mzee. Maana ananiita kwenye tafsiri ya mzee.
Ah, bwana mwanangu jio leo sio poa babu.
Mambo yanakuwa
Yaani mwanangu sikwambii, yaani sikwambii babu ndazi. Shike kwanza. Kuja 2018 bado poa. Poa, mambo leo mwanangu yako shoti ujue mwanangu. Rodi kugumu mwanangu. Jana nimeingia vichochoro vyote hapo sijampata mtu naelewa. Poa.
Wewe.
Kwa kama hivyo unapita usalimii. Njoo bwana.
Wewe nini wewe, hem rudi huko.
Njoo basi. Njoo kama hivyo.
Wewe vipi si unaita wewe mshamba ni rudini huko wewe nyinyi vipi?
Njoo huko chapu basi. Kwa kama hivyo.
Wewe mshamba ni unakuwa kama mchumba unajichekesha chekesha wewe, kuna mtu anacheka wewe mshamba ni.
Rudi hapo, sogea hapo. Sogea hapa kama mkubwa.
Wewe simama hapo wewe vipi? Wewe manyonyo nini?
Inakuwaje? Inakuwaje?
nini?
Unapita usalimii vile au sio?
Wewe mama mtu unasimama hapo.
Mwanetu na mtu anamfanyaje?
Wewe sikiliza hapa, kiwezekana kila kitu sija tuelewe. Mwenyewe unaona mazingira kabisa kuanzia monile hapa na tumekaa hapa tuelewe, si unajua? Vyovyote hata hizo buti anaacha tu wewe mwenyewe hapo, sio kunisemesha.
Tuchangie kwanza hata 5,000.
Wachangia kama mna msiba nyinyi.
Wewe tena kodi zako za sio za vipi mwana? Vipi kaka? Vipi?
Sasa vipi nini bana na nini?
Unapita usalimii inakuwaje?
Sasa kwani kusalimia kwani sasa?
Poa.
Wewe sikiliza.
Wewe.
Sema nini?
Sema kama umesikia.
Sema unataka sikiliza na mchumba wewe amteke mchumba hapo. Wewe sema kama shabibi wewe mshamba ni sema kwanza hapo. Wewe mchukue mchumba hapo. Tulia hapo mshamba ni.
Sasa mimi brother nikafanya nini sasa? Mkaniacha nikaenda sasa.
Aje wewe usiniletee comedy wewe mshamba nini? Mimi niko siasa ya comedy mshamba nini? Wewe tulia wewe kindasi nini? Mshamba ni wewe unataka comedy mchumba na wewe manyonyo nini?
Kwani mimi nimeiba nini mbona mnaninyanyasa hivi sasa?
Umeiba nini nini? Wewe mshamba nini? Ah, toa mazingira hapo.
Mimi sina hata mazingira hapa brother, nikatoa nini sasa?
Uweze kusema una mazingira wewe, si hatuelewi. Kwa mdogo wangu chumba babake. Huyu mshamba huko anatokaje wewe? Oya wewe, sema nini tunajua siku nyingine kujichanganya tutakufanyizia mshamba wewe. Oya huyo mchumba unapiga mtungo mshamba wewe.
Poa poa tu mbona?
Unapiga mtungo mbwege.
Mtu anayetulia hapa.
Unajua nini brother?
Ndio.
Unajua kipindi Mondi anaanza kuimba nyimbo?
Enzi hizo alianza alikuwa chini sana kinani mtindo.
Enzi hizo Mondi mimi namtungia nyimbo.
Vipi?
Sasa mbona haongei?
Vipi?
Na usinisimamie kaa huko sina.
Vipi sasa? Mbona kwa mkali?
Ngosha vipi?
Funguka.
Jamani, naombeni msaada kule, amenichukulia demu wangu.
Sio.
Bana tulikwambia.
Mbona
Wewe mtani ni mbishi, tulikwambia kule usiende.
Sasa huu muda sio wa kunilaumu, wa kunisaidia mkani demu wangu kule.
Shida wewe Ngosha sio mwelewa. Mbona sasa umekusaula na shemeji yuko wapi? Ha?
Shida kweli kunisaula demu wangu anampiga duru kule, nipe nitendele mkanisaidie.
Ah ah.
Wawili.
Ndio wapo wawili, mkanisaidie kule.
Ndio maana sisi tulikwambia usiende, sio kuzuri mtani. Eh?
Shida Wasukuma ndo wabishi.
Shida mtani mbishi. Sasa tunakusaidiaje sasa?
Nani?